Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Magreth Evarist, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Naishi jijini Arusha, Tanzania. Mpendwa mwenzangu, kuna kitu nataka tushare kwa pamoja siku ya leo. Kwa habari ya ujumbe unaosema ya kwamba, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipa neema na kibali kushare na wewe jambo hili la muhimu sana katika maisha yangu mimi na kwenye maisha yako na kwenye jamii kwa ujumla na hata kwa kanisa. Kuna vile Mungu anataka uwe ili uweze kufanikiwa na kufika mbali zaidi. Kuna vile Mungu anataka uwe ili uweze kufika mbali na kufanikiwa zaidi. Nikisema kuna vile Mungu anataka uwe ili uweze kufanikiwa na kufika mbali zaidi, inamaanisha nini? Namba moja, sifa ya kwanza ya Mungu ni utakatifu. Namba mbili, Mungu anataka tufate sheria na maagizo yake ili tuweze kufanikiwa zaidi na kufika pale ambapo anataka tufike. Mtu hawezi kufika mbali kama hajasikiliza maagizo ya Mungu, na mtu hawezi kufika mbali kama hajasoma neno la Mungu na kukita kwenye maombi zaidi na kuwa na imani. Kwa mfano, huwezi kuwa tajiri kama hujajishughulisha na jambo lolote, hata biashara au labda kazi za kuajiriwa na kadhalika. Vivyo hivyo na Mungu pia anataka tufate sheria na maagizo ya kwake ili tuweze kufanikiwa. Mungu akubariki sana. Mungu akinipa neema tutaendelea zaidi. Kwa leo nimeamua nikudokeze tu kidogo ili uelewe sheria za Mungu na kanuni za Mungu anataka wanadamu tuweje. Mungu ni baba mwenye upendo sana. Huwa tunamkosea mara nyingi, lakini Mungu ni wa rehema na huruma, na unapomrudia unamwambia baba nimekosa, anakurejea na anafanya kwa ukubwa zaidi. Lakini sasa hata kwenye maisha ya kibinadamu tu hivi, huwezi ukamkosea baba au mama ukaendelea kunyamaza. Lazima urudi mbele za Mungu kwa toba, umwambie baba, nimejitambua sasa, nirehemu, nitakase, nifanye vile unavyotaka niwe mwenyewe kwa utukufu wako, ili niweze kufika pale ambapo Mungu unataka nifike. Mungu akubariki sana, tutaendelea wakati mwingine. Nawapenda sana.